Wapenzi wa Bunge, tunaweza kusema kwamba mvumilivu hula mbivu na subira yavuta heri, kwa sababu finally Elizabeth Michael ama Lulu ameweza kutimiza ndoto yake ya muda mrefu sana, na hii ni baada ya kupitia insult nyingi sana za hapa na pale, huku baadhi ya mashabiki wakimwambia kwamba amekuwa na uchumba mrefu sana na haufai tena, na kuna baadhi pia mpaka walidiliki kumwambia yeye Elizabeth Michael avunje uchumba wake kwa sababu ni uchumba fulani hivi usokuwa na faida. Na of course ni kwa sababu Elizabeth Michael ana takriban miaka 2 toka amechumbiwa na mchumba wake Francis Majei maarufu zaidi kwa jina la Majizo, na watu wengi sana waliamini baada ya uchumba angeolewa right away, lakini hicho kitu hakikuweza kutokea na kukakuwepo na story mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course pia kuna muda ikasemekana penzi la kwake Majizo na Elizabeth Michael design fulani kama limekwenda kufika mwisho, na hii ni baada ya story nyingi sana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusisha Francis Majizo ama Francis Majei kwamba amemzalisha mwanamke mwingine, na Lulu akaonekana kuchaluka sana kwenye mitandao ya kijamii, akionekana pia kuwa kwenye mahusiano mengine ambayo pia baadaye Elizabeth Michael mwenyewe alikuja kuyakanusha na kudai yale mahusiano hayakuwa kweli, kwa sababu pia yeye alimwalika tu huyo mtu ambaye watu walikuwa wakidai anatoka naye kimapenzi, alimwalika kwenye sherehe yake ya kutimiza miaka yake kadhaa toka kuzaliwa. Naye mtu ambaye alishukiwa kutoka kimapenzi na Lulu alikuwa si mwingine bali Rayvanny kutoka WCB ama Wasafi. Kuna muda fulani hivi walionekana kuwa karibu sana, na kipindi hicho pia story ambazo zilikuwa zikisambaa sana zilikuwa zinamhusisha Majizo kuzaa na mtangazaji anayefahamika kwa jina la Salma Msangi, na so design fulani Lulu akawa amekata tamaa na hakutaka tena kuendelea na mahusiano. Of course pia watu wengi wakawa wanamshauri Lulu aachane na Majizo kwa sababu tayari yeye ni mrembo sana na anapendeza sana kupata mwanaume wa hadhi zaidi ya Majizo. Lakini pia Lulu akavumilia, akaendelea kustiki na Majizo, na finally Mwenyezi Mungu akafungua baraka zake na ndoa ya kwake Elizabeth Michael ama Lulu rasmi imetangazwa kanisani, katika kanisa la Katoliki Bahari Beach huko, na imekuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki na especially watu ambao walikuwa wakiipenda couple ya Elizabeth Michael ama Lulu na Francis Majizo. Ukipita kwenye peji nyingi sana watu wanatoa hongera na wengine wakiomba dua finally ikawe heri na lifanikishwe salama. Of course Majizo mwenyewe juzi kati kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutusanua kuhusiana na yeye kumuoa Lulu baada ya yeye kuposti picha yake moja hivi akiwa na Lulu, alafu akawauliza mashabiki, niambie ukumbi gani utatosha na comment ziwe fupi fupi. Kitu hiki kilitengeneza headline sana na kikawafanya mashabiki watililike sana kwenye comment section, wengine wakisema wafungie harusi yao uwanja wa Taifa kwa sababu ni harusi ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana na finally inakwenda kutokea. So wengi wanatamani kujua kitu gani kitakwenda kutokea. Tunaweza kusema pia mwaka huu 2020 umekuwa mwaka wa kitofauti sana kwa sababu pia umefungua baraka za kutosha tu kwa Lulu ambaye finally ndoa yake imeweza kutimia na mambo yamekuiva haswa. Mrs Majizo anakwenda kutimia na finally maybe yule G ambaye mwenyewe Lulu amekuwa akisema anatamani akizaa mtoto amuite G anakwenda kutokea. Yapo mengi sana ambayo hatuyafahamu na mtayafahamu sana kupitia hapa hapa. Nyie kikubwa ni kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification zenu muwe wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.